Kwenye chuo cha VETA Ndagoni katika halmashauri ya wilaya ya Mafia, katika wilaya ya Mafia. Hiki ni miongoni mwa vyuo 29 ambavyo serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan tunajenga katika wilaya mbalimbali nchini. Vyuo 25 vinasimamiwa na kuratibiwa ujenzi wake na Mamlaka ya Mafunzo ya Ufundi Stadi Tanzania, yani VETA, na vyuo vinne kati ya hivyo 29 shughuli zake za ujenzi zinaratibiwa na halmashauri za wilaya husika katika maeneo mbalimbali. Lakini kimsingi nimekuwa nikifika hapa kwa sababu jambo la kwanza ni jimbo langu la uchaguzi, na hivi nilikuja kwenye shughuli za Mwenge wa Uhuru ambao leo tumeweza kusindikiza, lakini nikaona kabla sijaondoka niweze kufika ili kuweza kuona maendeleo ya mradi wetu huu ambayo commitment ilikuwa ni tarehe 31 mwezi wa 7 tuwe tumekamilisha kila kitu ili sasa vijana wetu waanze kupata mafunzo katika eneo hili. Lakini kimsingi kazi hapa mpaka sasa hivi tunapozungumza kwamba imesimama kwa sababu ya ile bajeti iliyowekwa imemalizika, na kwa mantiki hiyo sasa kazi imeshindwa kuendelea kwa sababu ya upungufu huo wa fedha. Lakini niwatoe wasiwasi wa Tanzania na niwatoe wasiwasi vile vile wana wa Mafia. Serikali yetu sikivu, serikali yetu tukufu ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa jemedali wetu Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan, tumeweza kutenga tena fedha kwenye bajeti yetu hii ya mwaka 21 22 zaidi ya bilioni 20 kwa ajili ya umaliziaji wa majengo haya katika maeneo au katika wilaya au katika halmashauri ambazo zitakuwa kazi bado haijakamilika. Tumejaribu kufanya tathmini ya haraka haraka ya kazi ambazo tayari zimeshafanyika hapa na makadirio ya haraka haraka tumegundua kwamba kazi sasa imefikia kiwango cha 60% na 40% ndio ambayo inahitajika kwa ajili ya umaliziaji. Kwa hiyo kimsingi majengo mengi sana yameshaezekwa, yameshapauliwa, yameshaezekwa na mengine tayari taratibu zile za kufanya plastering pamoja na blundering tayari zimefanyika. Kwa hiyo kazi wastani kwa kazi zote tunakaribia kwenye 60%, ambapo sasa 40% ndio ambayo tunahitajika kuifanyia kazi haraka iwezekanavyo ili basi ile tija ambayo imekusudiwa kwenye eneo hili iweze kupatikana. Lakini wakati tunafanya tathmini ya haraka haraka kwenye baadhi ya item ambazo zimenunuliwa, nadhani na mwenyewe mwandishi umeona wakati tunajaribu kuhoji kwamba ubao mmoja wa 2 kwa 6 mpaka unafika hapa umegharimu shilingi ngapi. Lakini tumeona ile pesa ambayo amelipwa mzabuni ukiondoa usafiri mpaka inafika hapa ubao mmoja sio chini ya shilingi 18,000. Ukilinganisha na bei za hapa hapa kwa ubao wa aina hiyo hiyo wa 2 kwa 6 ambayo inauzwa shilingi 13,000 mpaka 14,000, ina maana kuna shilingi zaidi ya 4,000 5,000 plus imeongezeka. Ukija kujumlisha na ile ya usafiri ambayo hatukuiwekea hapo, ubao mmoja huo una gharama ya zaidi ya shilingi 6,000 7,000 au 8,000 ambazo zitaongezeka kutokana na manunuzi hayo kufanyika nje. Sasa hiyo kidogo inaleta shida na wakati mwingine ndio inayofanya miradi hii iwe na gharama kubwa, kwa sababu vitu ununuzi wa bidhaa au material hizi za ujenzi wakati mwingine haukuzingatia zile taratibu, kanuni na sheria zinazotuguide. Kwa hiyo hili tunakwenda kulifanyia kazi, kwa sababu hivi sasa mimi nitaondoka leo kwa ajili ya kwenda sasa wizarani. Tutakwenda kukaa na timu ya management, lakini vile vile tutakwenda kukaa na timu yetu ya management ya VETA na kuweza kuangalia namna gani sasa tunaweza tuka rescue situation na kuhakikisha kwamba vyuo hivi katika bajeti hii tuliyoipanga vinaenda kukamilika kwa wakati ili iweze kuleta tija ile iliyokusudiwa. Yaani nyinyi mlichukulia vitu vyote vya hapa Mafia havipatikani isipokuwa kokoto, mchanga na mawe, si ndio?
Jongo yupo hapo? Maana tupo hapa VETA Ndagoni hapa.
The rest hakuna hata kitu hiki kimoja mlicho prefer kununua hapa,
Mheshimiwa alisema Jongo atakuwepo hapa, kalala.
si ndio? Hata misumari,
Tunanunua huko.
umeelewa? Hamkununua huku,
Njoo tu hapa na
haiko sawa sawa.
njoo hapa VETA.
Unaona? Sasa mimi nikiwa mkali, nyinyi waga mnalalamika, si ndio? Lakini with that kind of decision wewe unafanyaje?
Kama ungekuwa wewe ungefanyaje? Yaani ndo kazi yako. Yaani wewe ndio client. Would you agree on that?
No.
Usingekubali. Umenielewa? Msingekubali. Hata gharama ya cement mpaka inafika hapa is relatively high. Tofauti na ungenunua hapa. Unayo hiyo habari?
Ilikuwa inaenda mpaka 18 mpaka 19 mpaka site.
Kwa hapa bei gani?
Mpaka site. Hapa bei gani?
Kwa ile 42.5 ilikuwa hapa 19,500 inaenda mpaka 20 sasa.
18,500 brother, mpaka kesho kutwa inauzwa pale.
Ah, huu Masakuza ndo amekuja yameshusha, ila before bei za wengine huku zilikuwa zipo.
Si ndo ninasema? Umenielewa? Sasa kama unaipata mpaka kufika hapa 18,500 na inauzwa 18,500, umesave nini? It's just wasting of time. Umenielewa? Lakini kwa sababu nini? Procuring entity yuko Lindi. Si ndo anaprocure vitu vya hapa?
Yeah.
Hawezi kuprocure vitu vya hapa kwa sababu mwenyewe kakaa Lindi. Na iko kitu nilikikataa, nikasema ile construction team ije hapa. Nilisema